Bwana u sehemu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe.
Happy Easter watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo ikiwa ni Jumapili, William Samoei Ruto ameamua kuelekea kule Narok County ambako atakuwa anahudhuria ibada na kusherekea hii sikukuu ya Pasaka. Lakini wakati William Samoei Ruto amefika kule Narok County siku ya leo, kuna mambo kadhaa ambayo ameanza kukumbana nayo. Kuna changamoto ambazo tayari ameanza kuzipokea. Watazamaji, nimekuwa nikiwaelezea kwamba siku kama ya leo ya Jumapili haijakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto kutafuta ni kanisa gani ambalo ataenda kuhudhuria ili aweze kukubalika, kanisa gani ambalo alitaendelea kuikosoa na kuikashifu serikali yake. Na sasa siku ya leo kule Narok County, watazamaji wangu, wananchi wamemwonyesha William Samoei Ruto ya kwamba ni kweli wananchi wamechoka na hawako tayari kuendelea na hii serikali ya Kenya Kwanza kama William Samoei Ruto hatobadilisha uongozi wake na kutatua na kuwafanyia wananchi kazi kama vile ambavyo alikuwa amewaahidi. Kitu kimoja sasa hivi William Samoei Ruto ameanza kufanya ni kutumia ile mbinu ambayo aliitumia pale mwaka wa 2022, kurudi pale kanisani na kuanza kunyenyekea, kurudisha michango mikubwa pale kanisani, kuita makanisa kule State House na kufanya ibada na wao, ili aendelee kutengeneza jina lake pale kanisani na kanisa liendelee kumsupport kabla ya ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Lakini ile mbinu ambayo alitumia pale mwaka wa 2022 kuelekea kanisani, hiyo mbinu inaonekana haifanyi kazi tena, kwa sababu wananchi sasa hivi ndio waamuzi, hata sio viongozi wa kanisa ama wahubiri. Wananchi wenyewe wale ambao wanahudhuria makanisa ndio wanasema ya kwamba hawamtaki William Samoei Ruto. Wengine wanamheko, wengine wanamwambia kwamba Ruto must go. Huku baadhi ya viongozi na wao wamemkataa William Samoei Ruto kule kanisani, wengine wanakataa hata michango. William Samoei Ruto anajaribu kunyenyekea kwa kuleta michango mikubwa kanisani, lakini unaona wahubiri, manabii wa Mungu, wachungaji wote wanakataa kuchukua pesa ambazo hawajui vile ambavyo zinapatikana. Sasa hivi kila Jumapili, watazamaji wangu, unasikia kwamba serikali ya Kenya Kwanza imepeana mamilioni ya mapesa kanisani. William Samoei Ruto ametumana pesa, kiwango fulani cha pesa kanisani. Viongozi wa Kenya Kwanza wanatoa mamilioni, ilhali hawa wahubiri ambao wanapokea hizi pesa hawataki kujua zimetoka wapi, hata kama ni za ufisadi, hata kama ni pesa zetu zinatumika, hawataki kujua, wao wanachukua tu na kuzitumia. Lakini kuna wale wahubiri ambao wanasimama na wananchi sasa hivi, wamekataa kuchukua hizi pesa kwa sababu ni pesa ambazo wanaamini zingeenda kusaidia wananchi ambao wanateseka, wananchi ambao hawana maendeleo. Kwa sababu wakati hizi michango kubwa zinapelekwa kanisani, watazamaji wangu, kumbuka kanisani ni kama kioo cha jamii na ni lazima kijali kila Mkenya. Lakini kuna viongozi ambao ni wanafiki, viongozi ambao wanajali matumbo yao peke yao, hawajali Wakenya wengine vile ambavyo wanahisi kuhusiana na huu uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hivi Wakenya wameungana, wamekuwa kitu kimoja, wanatetea haki zao, wanataka serikali mzuri, lakini unaona kanisa sasa hivi ni kama limeanza kutumika tena, linataka kuturudisha pale mwaka wa 2022. Yale ambayo tuliyashuhudia mwaka wa 2022 hatuyataki mwaka wa 2027. Tunataka kusimama na ukweli, hatutaki viongozi ambao wananyenyekea kanisani ili waweze kuchaguliwa, lakini wakiingia tu kwenye uongozi kama vile ambavyo tunashuhudia sasa hivi, mambo yanakuwa ni tofauti. Hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba vile ambavyo William Samoei Ruto anaongoza sasa hivi angeweza kufanya hivyo, kwa sababu ni kiongozi ambaye alikuwa na maono mazuri, ni kiongozi mwenye alionekana akiwa na mpango mzuri kuiongoza hii nchi ya Kenya, kiongozi ambaye aliwaahidi mambo mazuri wa Kenya, kiongozi ambaye alinyenyekea na kuonekana ni kweli huyu ndio anastahili. Kipindi kile alikuwa anasema ananyanyaswa na serikali ya Uhuru_kenyatta, alikuwa anaonewa, Na Wakenya wakamuonea huruma, mpaka watu wa Mlima Kenya wakamuonea huruma. Lakini sasa Wakenya ni kujutia, laiti wangelijua, laiti wangemsikiza Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru_Kenyatta akiwaonya kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza. Tofauti zinashuhudiwa mpaka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza yenyewe. William Samoei Ruto anasema hili jambo linafanya kazi, lakini viongozi wake, wabunge, maseneta wanasema ya kwamba halifanyi kazi vizuri. Sasa hivi kuna vita ambavyo vinaendelea kati ya mawaziri wa William Samoei Ruto na wabunge wake, kwa sababu hawa mawaziri ambao wamechaguliwa pale wengine hata hawana uwezo wa kufanya katika hizo wizara ambazo wamezipewa. Hawana stakabadhi, hawana ujuzi wa kufanya katika hizo wizara. Na kwa hivyo yale maswali ambayo wanaulizwa na maseneta na wabunge ni maswali ambayo hawawezi kuyajibu. Kwa mfano sasa hivi watazamaji wangu, kuna hili swala la SHA ambalo linaendelea hapa nchini Kenya, linafanya kazi ama alifanyi kazi. Lakini viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wenyewe wanakiri na kusema ya kwamba hii SHA haifanyi kazi na inastahili kufanyiwa marekebisho. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa huyu mhubiri akikosoa serikali ya William Samoei Ruto na kusema ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto ndiposa iweze kukubalika kanisani, iweze kukubalika na wananchi, ni lazima ikomeshe mambo ambayo yanatendeka sasa hivi hapa nchini Kenya, mambo kama ya abductions, ufisadi, high taxation, killings. Hayo ndio mambo ambayo William Samoei Ruto anastahili kuyatatua na pia vile vile kutimiza ahadi ambazo anaendelea kuwapromise wa Kenya kwa kuwaletea maendeleo. Hebu sikizeni ujumbe kutoka kwa huyu mhubiri, watazamaji wangu, lakini kwanza ningependa kuwaomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Mimi nasema ya kwamba ni vizuri katika maisha yetu sisi katika nchi hii yetu ya Kenya kuondoa mambo ambayo yanahusika na corruption. Na tukiondoa hayo mambo yanahusika na corruption, nchi yetu ya Kenya itaweza kunawiri, si hata wakati huu, hata wakati wa siku za usoni. Kwa hivyo tuondoe mambo ya corruption, tuondoe mambo ya corruption ili tuweze kuendelea kama nchi. Twakumbuka ya kwamba Kristu ili aweze kuunda ufalme wa Mungu hapa duniani, yeye alijipeana, akamwaga damu yake kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa nini sisi watu wa Kenya, viongozi wa aina yote, wa dini na pia wa serikali, tusijipeane ili nchi yetu iweze kunawiri? Kwa hivyo kila mmoja wetu katika nchi hii, sana sana viongozi wetu, tujipeane kwa upendo wa nchi na pia kwa upendo wa watu wa Kenya, tujipeane kutumikia nchi yetu kwa njia ambayo yafaa, njia ambayo inaangalia mambo mazuri ya nchi yetu au mambo mazuri ya kila mmoja wetu katika nchi hii yetu.
Ningependa kuambia the Director of Medical Services na Permanent Secretary wa Health, Rais amempatia nafasi mwende katika ofisi ya waziri wa afya anaitwa Duale. Duale sijui alisomea nini, lakini you, the two of you, ninajua nyinyi ni wataalam. Mwambie Duale apunguze kiburi, akae chini, amsikize nyinyi as our top doctors there. Mumwambie kwamba SHA cannot be good because watu wamejisajili. Uzuri wa SHA sio watu kujisajili. Uzuri wa SHA itaonekana kutokana na huduma mzuri yenye wananchi watapata kutoka kwa SHA. Msiogope. Go and present proposals that will help Duale to have a cabinet paper ya kuboresha SHA. Na kama kuna upungufu ya maoni, I am your senior colleague.
I'm a senior doctor than you. Muniulize tuchangie. We want SHA to work because SHA in the present form cannot help Kenyans. SHA wameweka kwamba ukiwa ICU SHA inakulipia 28,000. ICU, kitanda ya ICU 28,000 is nothing. Kitanda ya ICU is 150,000 shillings and above per day. So SHA must be aligned so as to take care of that special bill ya ICU.
Watu lazima tuheshimiane. Hata nimeona wameenda kudanganya Matiang'i. Matiang'i anataka kutumia ile pesa akina Uhuru waliiba, hatukuomba kiti ya rais. Hii shida tuko naye Kenya hii, na nataka niseme nikiwa nyumbani hapa Nandi, ile uchumi mbaya iko Kenya hii ni kwa sababu Uhuru Kenyatta aliharibu uchumi wa Kenya hii. Hiyo pesa wameiba, wanataka kuja kupatia Matiang'i aombe urais. Kabla Matiang'i hajakuja kuomba rais, lazima atuambie akiwa waziri wa Interior Ministry, mbona miili ya vijana wetu walikuwa wanapatikana River Yala? Mbona miili ya vijana walikuwa wanapatikana Tsavo? Mbona vijana walikuwa wanauawa hapo DCI container? Lazima aambie sisi. Hiyo pesa anataka kutumia kuomba urais ni ile pesa ya uwizi ambaye Uhuru na yeye akiwa Interior Minister waliiba kwa hii serikali. Ndio maana Rais William Ruto anang'ang'ana mpaka tumeleta broad base kujaribu kuleta Kenya pamoja. Na unajua hawa hawana formula. Niliona wanakutana Serena wanakunywa chai. Kalonzo sijui nani yako hapa. Hawatakubaliana who will be the leader. Hawatakubaliana chama. Hawatakubaliana by the kubaliana, tutawanyorosha hii 2027 asubuhi na mapema. William Ruto atakuwa real. Namna hiyo. So.
Tunapoelekea pale mwaka wa 2027, watazamaji wangu, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo tutakuwa tunayashuhudia kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya, kwa sababu wananchi sasa hivi wako tayari kumchagua kiongozi mwingine tofauti, bali sio William Samoei Ruto. Na ndio unaona serikali ya William Samoei Ruto imeanza kuingiwa na wasiwasi baada ya Fred Matiang'i kuonekana akona nia ama anataka kugombania kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Unaona hawa viongozi wameanza kuzungumzia huyu Fred Matiang'i wakisema ya kwamba eti anakuja kukampeni na zile pesa ambazo waliiba ndani ya serikali ya Jubilee wakiwa na Uhuru Kenyatta. Hii yote tu ni mambo ya kisiasa ili kuhakikisha kwamba huyu Fred Matiang'i hatokuja kuwa tishio kwa William Samoei Ruto pale kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Lakini kama vile ambavyo Waswahili wasemavyo, watazamaji wangu, maji yakimwagika hayazoleki, na tayari hapa ndani ya Kenya Kwanza, watazamaji wangu, mambo yamemwagika na it's too late William Samoei Ruto kurekebisha ile damage ambayo ameileta ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Makosa kama ya kumwimpeach Rigathi Gachagua, hiyo ilikuwa ni makosa moja kubwa sana. Makosa ya pili ni kufanya kazi na kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kuwaleta mawaziri wake pale ndani ya serikali, kwa sababu kwa kufanya hivyo hakuna upinzani ambao tunaushuhudia sasa hivi hapa nchini Kenya. Kama vile tu mnaona watazamaji wangu, sasa hivi mambo yako kimya, hatujui vile ambavyo kunaendelea. Ni Wakenya dhidi ya serikali sasa hivi. Sisi Wakenya tusipozungumza tutaendelea kufinyiliwa kila uchao na hii serikali na hata serikali zijazo. Na kwa hivyo mwaka wa 2027 ndio wakati wetu vijana wa Gen Z, wazee, vijana wote kwa wamama, tuingie kwenye uchaguzi, tuchague kiongozi ambaye atakuja kutujali, kiongozi ambaye atakuja kutuongoza na kutufanyia kazi vile ambavyo tunatarajia. Nitakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji, ningependa kuwakumbusha muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.